Basi asante wote. Basi asante wote wana IBM Channel, wana MBM Channel na wale wote basi ambao wameendelea kutufuatilia, na maanisha ndani ya Wababa wa Kivita na historia ya dunia. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Basi na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu, tunasema milele basi katika Mungu. Sasa mimi ni nani leo nipinge mawazo ya Donald Trump? Bwenyenye huyu aliyewahi kuwa rais wa 45 wa Marekani, aliyewahi kuja na mawazo mapya kabisa, mtata aliyetingisha dunia, mtata ambaye ni nabii asiyekubalika kwao, kama wasemavyo Waswahili ya kwamba kwenye miti mingi basi hapana wajenzi. Namzungumzia bwenyenye Donald Trump ambaye ameongoza Marekani kwa kipindi cha miaka yake 4, lakini Marekani ikasimama, uchumi ukakua, na Vladimir Putin hakuvamia nchi yoyote ile katika utawala wake. Yeye mwenyewe anakuambia kwamba kama yeye angekuwa ndo rais anasema Trump ya kwamba kama yeye ndo angekuwa ndo rais wa Marekani, basi Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, basi asingeweza kufanya uvamizi wake nchini Ukraine. Alisema kwamba kama yeye angekuwa ni rais wa Marekani, alisema wazi kwamba hakuna mjinga yoyote, hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuthubutu kuvamia taifa lolote mahala popote pale duniani, basi kama yeye angekuwa ni rais. Ni kwa ni maneno hayo ya Donald Trump, bwenyenye huyu rais wa 45 nchini Marekani, ambaye mpaka sasa hivi mfumo haumtaki, mfumo unamwandama na yeye hajakubali hilo, anaendelea kupambana na wale wote ambao hawamtaki. Anasema kwamba yuko tayari kugombania tena katika uchaguzi mkuu unaofanyika nchini Marekani 2024, na anasema yuko tayari kuleta mabadiliko makubwa. Anasema kwamba shida nyingi duniani ambazo zinaendelea, anasema kwamba vita vingi ambao vinaendelea duniani kote ni kwa sababu dunia inaendeshwa ama kuongozwa na wapumbavu. Hiyo ni kauli ya bwenyenye Trump. Anasema kwamba mambo mengi ambayo mnaona yaeleweki, vita, si uhaba wa chakula, si uhaba wa madawa, sijui sintofahamu mbalimbali, propaganda, vuta nikuvute, uhaba wa mafuta duniani. Anasema kwamba ni kwa sababu dunia inaendeshwa na watu ambao ni wapumbavu. Na amesema kwamba angekuwa ni yeye basi dunia ingekuwa ni sehemu salama zaidi. Na mtakumbuka tunamzungumzia Rais Donald Trump bwenyenye ambaye mpaka sasa hivi ana kesi kadha wa kadha huko mahakamani, ana kesi za kujibu Donald Trump. Anasema yote hayo ni mambo ambayo yameandaliwa kisiasa ili kumzuia yeye asiweze basi kugombania tena makuwa rais tena wa Marekani. Amesema yeye ndio kiongozi pekee ambaye akichaguliwa kuongoza Marekani basi anaweza akasababisha ama akasitisha vita vya Urusi na Ukraine vikasimama vikaisha ndani ya masaa 24, alisema Trump. Trump alisema kwamba endapo angekuwa ni yeye ndo rais wa Marekani angetumia 24 hours only kusimamisha ama kumshawishi Vladimir Putin kusitisha vita vya Urusi na Ukraine, kwamba Putin ni rafiki yake. Leo akasema kwamba Putin ni rafiki yake. Alisema kwamba Putin ni rafiki yake, kwa hiyo angeweza kuongea naye na bahati nzuri vita vingeisha. Na aliwahi kusema kwamba shida za Marekani na dunia kwa jumla ni kwa sababu dunia inaongozwa na viongozi ambao hawana uwezo mkubwa sana kiakili. Yeye aliwaita incompetent leaders, ndio wanasababisha dunia sasa hivi ipo kama ilivyo leo. Ni kauli za bwenyenye Donald Trump. Sasa ameongea mengine, amesema wazi kwamba Trump aliwataja viongozi makini na wenye nguvu duniani. Wanasema watu wa kwanza siku zote asiyekubali kushindwa sio mshindani. Amesema Trump ya kwamba amewataja viongozi wa Urusi, viongozi wa China na Korea Kaskazini kama ni viongozi werevu na viongozi wenye nguvu na viongozi wenye ushawishi mkubwa duniani. Ni kauli ya bwenye Trump, sio Mpoki Ebuya Kamina Mwandagasa. Ni Trump ameongea, amewataja viongozi wa Urusi kuwa ni werevu, amewataja viongozi wa China kuwa ni werevu, amewataja viongozi wa Korea Kaskazini pia kuwa ni werevu. Trump, rais wa zamani wa Marekani, katika mahojiano yake kwenye Fox News Aliwataja rais wa Urusi kwa maana kwamba anamzungumzia jasusi wa zamani Vladimir Putin. Alimtaja pia kiongozi wa China, anamzungumzia mkomunisti wa radical government Xi Jinping mwenye mpango mkakati wa kuchukua kisiwa cha Taiwan. Alimtaja pia mzee wa kutetemesha dunia, namzungumzia Kim Jong Un. Aliwataja kama ni watu werevu zaidi duniani, kwa maana kwamba hakuna watu werevu zaidi duniani kama hao ambao Trump amewataja. Mimi ni nani leo nipingane na mawazo ya Trump? Huyo ni Trump, amewataja viongozi watatu, kiongozi wa China, kiongozi wa Urusi, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, ambaye aliingia madarakani mwaka 2011 akiwa na umri wa miaka 27 pekee. Na Trump anashangaa sana kwamba Kim Jong Un ameweza kuongoza taifa kubwa lenye watu milioni zaidi ya 24 ama 25, ameweza kuwaongoza na yeye angali ni mdogo, mwenye umri mdogo, angali hana uzoefu wowote ule wa kiuongozi. Amemsifu sana Kim Jong Un, mzee wa kutetemesha, amemwita pia ni kiongozi shupavu na kiongozi mwelevu. Trump anasema Korea Kaskazini Kim Jong Un ni mwelevu zaidi. Lakini pia amesema kwamba rais wa zamani wa Marekani alibainisha akili ya ajabu ya Kim Jong Un na udhibiti wake kamili juu ya nchi yake ya Korea Kaskazini. Lakini pia Trump alimuita Rais Xi Jinping wa China kama ni mtu mwenye kipaji, mtu mwenye kipaji kikubwa zaidi. Kwamba amesema pia Putin pia vile vile ni mtu mwelevu sana, alihitimisha akizungumza Trump kwa kuwasifu viongozi hao kama ni viongozi welevu, ambapo wakati huo huo akasema kwamba viongozi wa Marekani na viongozi wa Umoja wa Ulaya ni viongozi wa puuzi, ni viongozi wajinga ambao hawana uwezo wote ule wa kiutu wa kuongoza mataifa yao, ambao kifupi hawana utashi mkubwa sana, ni incompetent leaders, hawafai kuwa viongozi ambao muda wowote ule walipaswa kuondolewa ama kuondoka madarakani wao wenyewe pasipo kulazimishwa na maandamano ambao yanaendelea kokote barani Ulaya. Sio kauli zangu mimi, sio maneno yangu mimi, ni maneno ya Bwenyenye, rais wa zamani wa Marekani, rais wa 45, akiwasifu wenzake kwamba ni viongozi jasiri, na amesema kwamba ingekuwa ni yeye ndo kiongozi, ingekuwa ndo yeye ndo yuko madarakani sasa hivi Marekani, Marekani na China kusingekuwa na mvutano nchini Taiwan, kusingekuwa na mvutano basi Korea Kaskazini na Korea Kusini, kusingekuwa na mvutano basi kati ya Urusi na Ukraine endapo tu yeye angekuwa ni kiongozi wa Marekani, kwa sababu alikwisha andaa mpango, mkataba wa kuleta amani duniani. Huyo ni Trump. Ni maneno ya Trump, sio maneno yangu mimi, Mpoki Buya Kamina Mwandagasha. Na niseme wazi kwamba bado vita vinaendelea huko nchini Ukraine. Bado mambo ni magumu sana huko nchini Ukraine, na Ukraine imeendelea, Bakhmut imeendelea kuunguzwa, imeendelea kuchapika na makombora mapya, makombora mazito mazito, na vile vile pia bado kashfa inamwandama Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, bado kashfa inamwandama ya kwamba ameiba zaidi ya milioni 400, dola milioni 400 za Marekani zimeibiwa nchini Ukraine. Dola zaidi ya milioni 400 zimeibiwa nchini Ukraine, ambapo Zelensky anashutumiwa kwa kuiba hela za walipa kodi wa Marekani. Zelensky anashutumiwa kwa kuiba hela za watu nchini Marekani. Maana pesa nyingi ambazo zinaenda nchini Ukraine ni za walipa kodi wa Marekani. Wengi wanalipa kodi, pesa za walipa kodi wa Marekani ndo zinaenda nchini Ukraine. Sasa Zelensky anashutumiwa yeye na serikali yake, yeye na wenzake kwa kusababisha upotevu ama uwizi wa pesa dola za Kimarekani taslim milioni 400 na nyingine nyingi, na hizo anashutumiwa, lakini Marekani hawezi kumvalia njuga kwa sababu Zelensky ni kibaraka wao, ni kibaraka wao mtiifu ambao wanamwamini sana. Na mnakumbuka pia tuliwaambia kwamba zaidi ya viongozi 60 nchini Ukraine walifukuzwa kazi, na zaidi ya viongozi wengine makamanda zaidi ya 40 nchini Ukraine pia makamishna, wanasheria, ma-expertise mbalimbali pia walifukuzwa kazi kwa kashfa ya rushwa. Sasa Zelensky pia anashutumiwa, na ndio maana hawezi kusonga mbele.
Na ndio maana pia Umoja wa Ulaya unasuasua kumpa misaada, kwa sababu misaada inaliwa na wauni. Misaada inaliwa na wauni, na Zelensky mwenyewe ni mla rushwa mzuri. Ndio maana hawezi kufanikiwa vile vile. Ndio maana hali ya vita inakuwa ngumu. Ndio maana Urusi anasonga mbele. Basi kwa leo ni hayo tu wanazengo. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagase na waalika wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Wasema wazi ya kwamba chokochoko mchokonoe pweza ya walimwengu utayaweza, ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, lakini ya Urusi na Ukraine ni makombola na mabomu. Asanteni sana, asanteni sana wakuru.